Leo ni siku nyingine nimepata nafasi ya kuzungumza mangine nikiwa kwenye maktaba yangu Magomeni jijini Dar es Salaam. Kwanza ningependa kukumbusha, nilisema utaratibu wangu siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana. Yaani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6:30 na kuwa sifanyi chochote. Sita na sita, yani saa 5:30 naingia msikitini. Mimi ni Muislamu. Kwa hiyo naingia msikitini kuanzia saa 5:30. Nitakapotoka msikitini ndipo ninapoanza kuzungumza na baadhi ya watu wenye changamoto tofauti tofauti ambao wao wanaamini kuwa T.R. Msigwa anaweza akatusaidia au tukashauriana naye katika safari ya maisha baina yangu na baina yake. Kwa hiyo sipendi kupokea simu kutoka asubuhi siku ya Ijumaa, kutoka asubuhi saa 1 asubuhi hadi saa 5:30. Saa 5:30 naingia kwenye utaratibu mwingine ambao ninamaliza utaratibu huo kwenye saa 7:30 au saa 8. Kuanzia saa 8 sasa ndio naanza kuzungumza na mtu yoyote anayetaka kuzungumza nami kwenye shida yoyote, kwenye swali lolote, niko tayari kujibu muda huo. Nilisema sababu ni tatu na niseme leo tena. Sababu ya kwanza, mzee wangu alionizaa mimi T.R. Msigwa sikuwahi kumuona akifanya kazi siku ya Ijumaa. Sikumuuliza ni kwa sababu gani. Lakini walimu walionisomesha mimi ni takriban walimu 4. Ikifika Ijumaa hafanyi chochote, baada ya kumaliza sala ya Ijumaa ndio anaweza akazungumza na watu, akashauriana na watu. Usitafuti sehemu, mimi nimeiga hapo, nimeiga kwa wazee wangu, nimeiga kwa walimu zangu. Kwa hiyo muda huo wa asubuhi sizungumzi na mtu. Nikaona nilikumbushe hili kwa watu wengine au imani nyingine wanaweza wasijui hilo, lakini kwa yule ambaye tuna imani naye moja, nafikiri si wa kunilaumu kwa sababu hiyo, kwa sababu atakuwa anafahamu kwa nini T.R. Msigwa muda wa asubuhi anakuwa anajiandaa na mambo yake ya msikitini, lakini baada ya hapo atakutana na watu na ataendelea na watu. Hiyo ni upande mmoja. Lakini upande wa pili, jambo hili ni jambo zito sana, linahitaji umakini wa hali ya juu, inahitaji uadilifu wa hali ya juu, inahitaji upate muda mzuri wa kutafakari mambo, wa kuyaendea mambo. Nikaona ni vyema siku ya Ijumaa niitumie kuanzia asubuhi mpaka ule muda wa saa 5:30 kutafakari wiki nzima, nimekutana na changamoto gani, sikukutana na changamoto nini nifanye ili Ijumaa mosi nikiamka salama najipanga vyema kwa muda wa wiki nzima. Ili nikaona ni vyema niliweke wazi kwa maana ya kuwakumbusha wale ambao wanasikitika kwa kuona T.R. Msigwa hapokei simu au ana majibu ya mkato katika siku ya Ijumaa. Na jibu langu, tusubiri baada ya sala ya Ijumaa. Nikaona niyazungumze haya